Mtazamaji wa Global TV, dakika 3 za JPM. Christian Bella Obama.
Habari gani baba?
Safi, karibu.
Kwa haraka haraka lazima tumshukuru na tumpongeze Mheshimiwa Rais. Mungu amjalie afya, amuongezee idea, akili nyingi sana zidi kuendelea na style anaenda nao. Unajua sasa hivi ukienda Dar es Salaam unaona wanatanua barabara, barabara zote zinakuwa yani unapiga 4 4 huku magari unapita 4 4 hivi kama Europe. Yaani ukiangalia sasa hizi wameshatengeneza zile barabara za juu pande za Ubungo, Tazara, kote kote wanavunja tu. Ndege zimekuja, nimepanda ya Tanzania, nimeenjoy sana ndege mpya. Ya kile nikisafiri nimekuwa napanda ya sasa hivi tumetoka kila mtu amekuwa sasa hivi anasikia raha kupanda ya Tanzania, mandege mpya nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais najua ana plan nyingi sana kuhusu nchi yetu Tanzania. Anaenda vizuri, anafanya vizuri, anastahili pongezi sana. Tumuombe kwa Mwenyezi Mungu. Pia mimi naomba kabisa nchi yangu ya DRC tumepata rais mpya anaitwa Felix Tshisekedi.
Yeah.
Afate nyao za Mheshimiwa Magufuli, itapendeza sana kwa sababu nchi yetu DRC ni nchi ambao inaongoza kuwa na madini sana, lakini bado vitu havijakaa sawa. Kwa hiyo namuombea pia kwa rais yetu ambao kaingia sasa hivi Felix Tshisekedi, aige mfano wa rais yetu pendwa kabisa, baba yangu kabisa, baba la baba, Rais John Pombe Magufuli. Unajua anafanya vizuri, tumuunge mkono. Uchaguzi unakuja kama upepo. Hatuhitaji uchaguzi. Hii hatuhitaji uchaguzi.
Unahitaji uchaguzi.
Yaani hatuhitaji uchaguzi, labda wabunge.
Well, labda bunge. Okay, kwa t-shirt.
Labda wabunge, lakini kwa marais hatuhitaji uchaguzi, kama upepo.
Yeah.
Wa!
Kwa yule rais wa Kongo, kikubwa ambacho anatakiwa akiige sasa katika utendaji ni kipi hasa?
Unajua kitu cha kwanza ambao Rais John Pombe Magufuli alifanya, alibana mafisadi. Alibana ile njia kutumia mali za nchi ovyo ovyo bila mipangilio. Alibana bana vitu fulani ambao ili alinde aweze kutengeneza nchini. Leo watu wameanza kulipa kodi. Unaona tunalipa kodi, hata sisi wasanii tunalipa kodi. Kila ukifanya tuna mashini ile ya TRA, hata sisi tunayo.
Okay.
Mtu akinilipa ile pesa ya show nampa receipt ya TRA. Hiyo hela inaenda kwa ajili ya wananchi, ndio inasababisha kutengeneza, kununua ndege, inafungua watu wanatengeneza barabara, flyover za kumwaga sasa hivi Dar es Salaam.
Okay. Of course.
Barabara zinakuwa nne nne kama mbele.
Kama mbele.
Unajua zile, unajua kuna vitu vingine bado hajakaa sawa, lakini tunavyoelekea watu wataenjoy. Angalia mfano mwingine ambao nitapenda ige, alivyoweka shule ya msingi iwe bure. Si ndio? Watoto wanasoma bure.
Yeah, of course. Yeah.
Kongo bado hiyo kitu hakipo, bado watu wanalipa, lakini umeona mifano hizi za kuiga sana.
Yeah, of course, ya kuiga sana.
Yani mifano za kuiga sana. Yani tumpongeze sana.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa hizi dakika 3 ulizozitumia vizuri za JPM.
Mimi nampongeza sana.
Mimi wananiita Korumba wa Global TV. Kwaheri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.